Wapenzi watazamaji wa Upendo Records Media, ni kwa mara nyingine tena ni mimi meneja wenu, Meneja J. Ni leo tena kwa siku nyingine nimekuletea tena Mr. Atajitambulisha yeye mwenyewe kwa siku ya leo, na mada ambayo tunaenda kuizungumzia leo katika kipindi chetu ni kuhusiana na success. Nikisema success ni mafanikio, mafanikio ya wasanii, kwa sababu huyu ukimwona huyu ndani ya meza ya Upendo Records, basi ujue ni kuhusiana na swala la wasanii, kwa sababu yeye ndio mchambuzi wetu katika mziki wa Kizigua, yeye ndio mchambuzi wetu wa mziki katika industry ya mziki wa Kizigua. Karibu sana.
Asante sana.
Hembu waambie pale watazamaji katika kioo pale watambue kwa siku ya leo tuko na nani ndani ya nyumba.
Kwa majina naitwa Chikidi, lakini almaarufu wanapenda kuniita Msema Kweli.
Asante sana. Mimi nitachukua jina la Msema Kweli, au unaonaje?
Iko poa.
Vizuri sana. Bwana Msema Kweli, leo kuna mada kidogo tu ambayo nataka tuigusie kwa upande wa wasanii wetu wa Kizigua. Ni kuhusiana na maendeleo. Tunajua kabisa kwamba msanii anapofanya kitu anahitaji kuendelea, anahitaji maendeleo, progress, kwa sababu kama unafanya kitu lazima kiwe na progress, maendeleo. Kama leo uko hatua fulani, kesho ukuwe hatua nyingine. Kwa maana hiyo ningependa mimi kukuuliza kwamba unaonaje maendeleo ya wasanii wetu wa Kizigua, aidha kuwe yako Marekani, aidha kuwe yako Afrika, Kenya, aidha akuwe yako Tanzania. Unazungumziaje maendeleo ya wasanii wetu ambao tunaowafagilia kila siku?
Mi niseme tu kwa upande wa maendeleo, niseme tu ni mediocre, kwa sababu wapo ambao wapo na maendeleo na wako ambao wako chini ya maendeleo. Tukisema wasanii wa hapa kwetu, sijaona bado msanii ambaye ako vizuri perfect kwa maendeleo, kwamba mziki labda umempatia kitu fulani ama management yake ambayo inamsimamia labda imemwezesha kumfikisha mahali fulani. Kwa hapa sidhani, labda majuu pia labda huenda tu baadhi, kwa sababu wasanii wengi sana mziki wetu hauchukulii seriously, haswa wale ambao wako majuu. Hawa wa hapa kambi naweza sema kabisa kwamba at least wanauchukulia serious, kwa sababu akiambiwa nifanyie kitu fulani anafanya, nifanyie hivi anafanya. Lakini wa majuu sidhani, wa majuu mziki wanaochukulia tu ni simple, kwa sababu pesa wanazo, kazi wanafanya, basi wanaochukulia tu ni kitu cha kawaida cha kupita. Lakini kikweli ni kwamba mziki ni kazi kama kazi zingine.
Mimi ningependa tu kuongezea hapo Bwana Msema Kweli kuhusiana na upande wa maendeleo. Unajua msanii kuna njia nyingi sana anaweza akapata pesa kutumia mziki wake. Njia zipi? Anaweza labda akafanya event. Kwa mfano ukiwa wewe unaishi hapa Kakuma, unaweza ukafanya event. Kwa mfano unaweza ukaenda pale Bulais. Ukishaenda pale Bulais, ama unaenda Athorite, ama unaenda Silver Spring, ama unaenda Cairo Palace. Ukienda pale unatangaza show yako. Ukishatangaza show yako, kuna wale watu ambao wanaokuja kuingia kwa kutumia pesa. Kuna kadi, unauza kadi and then una invite wale watu, kuna viti vya VIP, kuna regular, kitu kama hicho. Wewe ulikuwa unaionaje hiyo kwa wasanii wetu endapo wakibadilisha barabara hii wabadilishe barabara nyingine? Wewe unaionaje hiyo katika wasanii wetu wa Kizigua? Kwa sababu ni changamoto, tunaona wanafanya mziki, wanafanya mambo mengi sana katika mziki, lakini katika upande wa maendeleo tunaweza tukasema kidogo wako nyuma kidogo kwa wale wenzetu ambao wako nchi za nje. Wewe ulikuwa unawashauri nini na ulikuwa unasemaje, Bwana Msema Kweli?
Mi labda tu nikazie hapo kwenye ushauri. Kwa sababu gani? Nigusie tu kwanza kwa wasanii ambao wako nje na ndani. Nianze na wale ambao wako nje. Ukiwa msanii ndugu yangu, kama uko nje ya nchi, kwa mfano kama Marekani ama Tanzania, ukiwa mwenyewe unajiweza na maendeleo yako yako vizuri, aidha yawe maendeleo ya kwenye mziki ndani ama yawe nje ya maendeleo ya mziki, fanya promotion, fanya maendeleo ya mziki wako. Kwa mfano, tuchukulie tu mfano msanii mmoja, kwa mfano tumchukulie tu Omari K. Na nataka nimzungumzie Omari K, si kwamba eti niko kwa sababu kwenye media yake ama niko Upendo Record kwamba utaichukulia kwamba ni vitu ambavyo naviweka mdomoni, lakini ni mfano mzuri sana. Omari K alikuwa na show Tanga na watu walihudhuria hiyo show, wasanii walikuja, Omari K alikuwa na Chino Wanaman, watu walihudhuria pale, watu walijaa. So akafanya show yake pale, show ilienda vizuri, watu waliingia kwa pesa. So hayo ni maendeleo ambayo sisi tunayazungumzia ukiwa wewe msanii. Umeona eh? So akatoka tena pale Tanga akaja mpaka Nairobi, akamchukua msanii Saru akaja naye mpaka Lodwar. Lodwar ilijaa. Sisi ndo tumehudhuria show ya Lodwar. Lodwar ilijaa na kiingilio kilikuwa ni pesa. Lengo tu mtu anaenda kumuona Omari K. So hayo ni maendeleo ambayo sisi tunayotaka kwenye vijana wetu, aidha ukue nje ama ukue ndani ya nchi. Hayo ndio maendeleo ambayo sisi tunayataka kwa upande wa industry yetu ya Kizigua. Ukiwa ni msanii ukabahatika kuja huko Afrika, pangilia jinsi ambavyo utakavyofanya mziki wako usonge na mbele. So kwa Omari K, big up sana bro.
Kuna kitu hapo umekigusia na umenikosha kidogo. Kitu ambacho ulichokigusia ni kuhusiana na swala la promotion. Sisemi kuhusu tour ambayo Omari aliyoifanya, Omari K amefanya, kwa sababu hatujui ni malengo gani ambayo amefanyia vile. Aidha amerudisha pesa zake ama hajarudisha pesa zake, sisi hatujui. Aidha wale watu waliokuwa wameingia pale aliwafurahisha tu ama hatuwezi jua target yake ni nini. Lakini tunazungumzia kuhusiana na swala la promotion. Hapa ndio point yetu kubwa ambayo umeigusia wewe, na vile ningependa kuingia pale pale kwenye hiyo hiyo mada ambayo umeizungumzia. Tumeona sana tukichukulia mfano Harmonize, Konde Gang yake isingeendelea bila promotion.
Okay.
Tumeona Diamond mwaka jana kama sikosei alifanya Wasafi Festival, kumaanisha ile ni moja kati ya promotion ambazo anazozifanya, kwa sababu katika zile show ambazo anazozifanya watu hawaendi bure, watu wanaenda na pesa. Katika wale wasanii ambao wanaowaalika pale waje wa perform, wale anawalipa, kumaanisha kuna vile ambavyo wanasainiana mikataba. Kwa hiyo bwana msema kweli, mi ningeomba tu utushauri sisi jamii ambao iliyokuzunguka pamoja na wasanii wetu wafanye nini ili waitambue hii promotion jinsi ilivyo, kwa sababu mziki ni kazi. Nikisema mziki ni kazi, sio kwenda studio kupiga ngoma alafu ile ngoma unaiweka uvunguni. Hapana, mziki ni kazi. Ni kazi kivipi? Inafaa ufanye promotion za kutosha. Promotion za kutosha kuna mawili, kuna kulose ama kuna kugain. Hembu fafanua vizuri hapa bwana msema kweli kuhusiana na swala zima la promotion. Wasanii wetu wafuate nyendo gani ili waweze kuendelea kimziki?
Mimi cha kuwashauri tu ni kwamba wengi wa wasanii ama miongoni mwa wasanii ambao wako majuu, wengi walitoka hapa. Na hapa kambi ndio sehemu kubwa ya starehe na ndio sehemu salama na ni sehemu ya kufanyia promotion, kwa sababu huku ndio nyumbani na msanii huwa mara nyingi sana anakubalika nyumbani. Mimi nirudi katika pointi yako, kulikuwa na vitu ambavyo umegusia nyuma kwamba kuna Autorite, kuna Silga, kuna nini. Sehemu hizo zote ambazo zilikuwa zimetajwa hapo nyuma ni sehemu za starehe. Yaani sehemu ambazo zinazopenda yani watu wanapenda sana kupiga mziki. So mimi ningewashauri tu kwamba mimi naamini wasanii wengi ambao wako nje wako na yani ni labda tuseme tu kwamba kuna wasanii wengine ambao wameacha nyuma huku kambi. So promotion zifanywe kwa wingi. Promotion kila sehemu, kila pub, kila sehemu ambapo kuna starehe, ngoma zenu zifikisheni pale na watu wazipige, zisikike. Jaribuni kuingia kila aina ya promotion ambayo mnajua. Mimi naamini kabisa wewe ukiwa msanii unajua kabisa kwamba nifanye vipi ili muziki wangu usikike. Sasa hivyo vya kufanya hivyo, kwa sababu sasa hizi tunaongea sababu hamfanyi. Sasa sisi hapa tumekaa kwa ajili ya nyinyi mfanye. Wasanii fanyeni promotion. Mnajua promotion ni nini na unajua kabisa kwamba nifanye nini ili muziki wangu usikike.
Bwana msema kweli, kuna ngoma moja hivi nilisikia ina trendi sana, Mwana Chizigula Bwiriri, nagamba Mwana Chizigula Bwiriri. Ni kama ulisikia hiyo nyimbo. Hiyo nyimbo imetrend kiasi kwamba imekuwa ni kero sasa. Mimi nasema ule ukweli kabisa. Kwa nini ile nyimbo imetrend? Kwa sababu gani? Yule kijana anaitwa Dragon kama sikosei. Dragon eh?
Yeah.
Alifanyia promotion. Kumaanisha kwamba kila mtu ambaye yani mpaka wakaifanyia challenges eh? Ikawa ni kama vile kwenye ma TikTok, kwenye ma status, kwenye yani imekuwa ni kero. Unaona kero ile ndio promotion ambayo inatakikana. Na kingine niliona kuna ni nani? Kuna msanii fulani hivi sijui ni Jay Shine, sijui ni nani.
Niliona kwenye media fulani hivi ya, is it Clouds FM ama ni nini? Sijajua. Ni kama ngoma yake pia ilikuwa inapigwa mle ndani.
Okay.
Tukiachana na hapo, kuna promotion nyingine niliona Omar K, nakumbuka alifanya ngoma na is it Khadija Kopa ama ni nani?
Yeah.
Niliona pia na kwenye nani, kwenye is it Wasafi ama Clouds, I don't know.
Kama hicho.
Yani sasa hizo ndo promotion ambazo zinatakikana. Na kitu kingine kuhusu collab, unazungumziaje kuhusu collab za international kwanza?
Kolabo pia sio mbaya sana kwa sababu ni moja ya kujaribu ya wasanii wetu pia kwa kolabo pia wako nyuma kidogo. Ukiangalia tuko na kolabo ndogo sana. Tuko na kolabo kama nne, hazipungui kama nne. Tuko na kolabo ya Omari K na Khadija Kopa, tuko na kolabo ya Poaman na Khadija Kopa, tuko na kolabo ya Dragon na Dayo, tuko na kolabo ya Dragon na Mavokali. Umeona, hizo ndio kolabo international tu. So wanafaa pia kuongeza. Pia tuko na kolabo ya Poaman na Nay wa Mitego. So kolabo bado ni ndogo sana. Tunataka tufike pale tuwe na kolabo mpaka
Kuna wengine pia niliona na Mr Blue, is it Alikoma ama ni nani na Mr Blue, yeah.
kitu kama hicho, eh? Okay. So kolabo bado ziko ndogo sana, hata 10 hazifiki. Wasanii wa Kizigua tuko zaidi ya 100, lakini ukiangalia kolabo za nje hata 10 hazifiki. So hapo pia tujitahidi sana tufike.
Na ungewaambiaje kuhusiana na vijana wa Kizigua once wangekuwa wamejiunga pamoja kushirikiana? Kwa mfano mzuri, kama mtu yani kwa mfano mzuri kuna hii tour ambao wanaifanyaga wa wasanii ambao wako Marekani, sijui wanahitaji, I don't know.
Zigua Festival.
Yes, ni kama Zigua Festival.
Okay.
Unaizungumziaje ile Zigua Festival kwanza? Juu nakumbuka last year kama walifanya kitu kama hicho.
Yeah.
Unaizungumziaje kwanza kama wewe mchambuzi wa mziki wa Kizigua?
Mimi kwanza ilinifurahisha Zigua Festival kwa sababu ile ni mara yake ya kwanza kuwekwa. Na ilinifurahisha sana kwa sababu gani? Inaleta umoja na kuna kitu ambayo inajenga, kwa sababu Zigua Festival ilifanywa kwa mara ya kwanza na ilipatanisha karibu wasanii 20 mpaka 30 wa Kizigua, wasanii ambao hata walikuwa hawapatani, lakini kwa sababu ya Zigua Festival wakapatana. So hiyo inatuonyesha kwamba tukiwa pamoja wasanii wa Kizigua tunaweza fanya kitu. So walioweka Zigua Festival wawe wanafanya mara kwa mara kwa lengo la kupatanisha wasanii na lengo la kufanya makubwa wakiwa pamoja.
Kwa hiyo unawashauri kwamba Zigua Festival watie bidii na pale ambapo walikosea mwaka jana wa improve, wafanye mabadiliko.
Ya, ndio.
Vizuri sana. Mpenzi mtazamaji wa Upendo Records Media, nadhani huyo ndio mchambuzi wetu ambaye tunayomtegemea. Anaitwa Kazola, ukipenda anaitwa Chigidi, ukipenda anaitwa Msema Kweli. Una kipi cha kuongezea
Mi niongezee tu kwamba mi nigusie tu hapo kwenye Zigua Festival hapo. Kwa sababu gani? Ni mara yangu ya kwanza kuiona, nilifurahishwa nayo, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vimenigusa kidogo kwa namna moja ama nyingine. Ya, na ningependa niviongelee kwa sababu gani? Huwa mimi napenda kuongea kama nilivyoongea kwenye Sci-Fi season 1 na wakaja vingine na walivyokuja sasa, ndio maana unaona kila mahali imekuwa gumzo Sci-Fi kutokana na yale ambayo maoni yangu ama yale madogo ambayo nimewapatia ya kujirekebisha, wakajirekebisha, na ndio maana vijana kwa sasa wanasikika sehemu yote. So kwa festival pia kuna some errors, lakini tutakuja kuzizungumzia. Yeah.
kwa wakati mwingine?
Yeah.
Nisikuchoshe sana, tunamalizia interview yetu. Kuna hizi tuseme kuna hizi label kwenye Wazigua, unavyoona wewe mziki wa Kizigua, kuna lebo ngapi zile ambazo unazozitambua wewe?
Ni chache sana. Chache sana.
Tutajie zile ambazo unazozitambua.
Si mpenzi sana kufuataga malebo, huwa mimi napataga tu wasanii, lakini lebo ambayo ninayojua mimi ni Upendo Record, ni hey, hapana, lebo hapana. Lebo hapana.
Chigidi, basi hiyo ni homework ambayo nakupatia.
Yeah.
Maybe tutakuja kukaa tena kikao tena kwa mara nyingine tuzichambue hizi lebo, kwa sababu lebo zipo lakini hazifanyi.
Okay.
Mimi nazitambua but sitozitaja kwa siku ya leo. Lebo zipo lakini hazina Improvement, kwa sababu lebo kama lebo inasimamia msanii, na kama inasimamia msanii inafaa uonyeshe ile talent ya yule msanii. Wewe kama CEO inafaa kile kipaji cha yule msanii kiweze kuonekana. Kwa hiyo hiyo ni pending, hiyo ni mada ambayo tutafuta siku tutakuja kuizungumzia vizuri kuhusiana na lebo za Kizigua, za vijana wa Kizigua, wasanii wetu.
Hamna shida.
Hembu maliza pale maneno mawili matatu tumalize kwa siku ya leo. Washauri vijana wetu, washauri wasanii wenzetu, sorry, sio wasanii wenzetu, washauri wasanii wa Kizigua katika mziki wa industry ya Kizigua.
Mi niseme tu wasanii wote nawapenda sana, na mimi nikiwa kama msema kweli wenu, pale ambapo patakuwa na makosa basi tutakuwa pamoja kurekebisha. Na mtu yeyote ambaye ama msanii yeyote ama kijana yeyote ambaye ako nyumbani na ako na talent ameikalia, basi ajaribu tu kuonesha talent yake, na sisi tuko tayari kumpokea. Na ushauri wa mwisho tu kwenu ni kwamba wasanii wote wa Kizigua, hapa naongea kwa ujumla, kwamba tujaribuni. Ukiwa msanii, jaribu kadri ya uwezo wako kufanya niseme tu kwamba mziki wako kupeleka mbali, promotion. Promotion ndio kila kitu. Mimi nataka kabisa kwamba tusikike kila mahali, kila mahali. Kama alivyosema kwamba ndugu yangu hapa aliposema kwamba ngoma ya Dragon ndio imekuwa gunzo na imekuwa kero kila mahali, mwanachizigula bwiriri, mwanachizigula bwiriri, mwanachizigula bwiriri. So usisahau Dragon hajalala, anafanya promotion kila kukicha, na Jumatatu tunaenda kukipiga hiyo ngoma Atanaeche pale na mtaisikia.
Asante sana, nimefurahi sana kusikia hiyo. Ni lini? Jumatatu?
Yeah, Monday tunaenda kupiga ngoma ya Dragon, itasikika pale Atanaeche. Hiyo ni moja ya promotion ambazo tunazozihitaji kwa vijana.
Asante sana, asante sana. Leo umepoa sana Bwana Chigidi, kwa nini?
Ya kawaida tu.
Kwa sababu niliona season 1 uliwaka, kuna wasanii pale yani uliwaka vizuri mpaka wengine walikukujia juu lakini uliwatuliza. Nakumbuka mpaka kuna kesi ilienda hadi polisi.
Na ni ukweli.
Leo mbona umepoa sana Bwana Chigidi?
No, ni ukweli ya season 1 niliwaka sana kwa sababu gani? Kulikuwa na kero.
Lakini si unaona mabadiliko lakini.
Na ndio maana nakwambia niliwaka kwa sababu gani? Kulikuwa na kero mle ndani, na ndio maana nilivyowaka season 1 zile kero zikapungua. Season 2 sasa tumeipokea vizuri, wasanii ni wachache na wamefanya makubwa. Season 1 Ya wanishukuru na si eti wanishukuru, yani pab nishapokea shukurani kwa msimamizi wa Cypher.
Kwa inafaa wakushukuru sana.
So thank you sana. Yeah.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa Upendo Records Media, basi sina mengi, ni hayo tu. Ni mimi Manager J wa Upendo Records Media. Basi tukutane tena kwenye kipindi kijacho, bila kusahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye fan page zetu YouTube Upendo Records Media.